Wa alaikum salaam wa rahmatullahi.
Hongera sana kwa siku ya leo.
Asante sana, asante sana.
Okay, leo ni siku yako ya muhimu sana. Kwanza unajisikiaje?
Sana. Najisikia vizuri sana.
Ehe.
Najisikia vizuri sana kukamilisha sisi sana kukamilisha nusu ya dini nao.
Nusu ya dini. Ndio. Lakini pia umekuwa ni mwana Kigoma mwingine ambaye amepata bahati ya kutumia hii gari ya mbunge ikiwa ni sehemu ya umoja, kuonyesha upendo na upendo wa mbunge kwa wananchi wake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Umejisikiaje kupata nafasi hii?
Kwanza najisikia vizuri kwa sababu mbunge wetu sisi, na ndio maana tulimpambania kwa sababu tulijua tunampambania nani.
Ndio.
Na tulijua tunampambania nani kwa sababu yeye anadili sana na vijana na anatupenda sana vijana wake. Kwa hiyo hili jambo ambalo limetokea hapa, yeye kalibariki sana, yani kalibariki kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Sasa kwa hiyo ndio maana tunampenda sana mheshimiwa mbunge na sisi tunamwombea sana ili tukae katika misingi mizuri. Aendelee kutuweka vizuri vijana wa Kigoma na kutuweka katika misingi iliyo imara. Hana shida na sisi tunazidi kumwombea.
Sawa. Utaratibu wa kupata gari hii kwa ajili ya kutumia kwa ajili ya harusi ya Kigoma, kuna ugumu wote au changamoto yote?
Yani vyepesi sana, vyepesi sana kama unamsukuma mbele. Yani vyepesi sana.
Kabisa.
Wala hakuna shida yoyote, hakuna shida yoyote.
Sawa, mimi nikutakie kila la heri leo wewe na bibi.
Amina.
Haya.
Asante sana.